Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mto. Nakuletea elimu uweze kufahamu faida ya mto ambao unapita katika mazingira ambayo upo au mto wa aina yoyote katika kijiji ambacho kuna kuwepo kuna mto unakuwa unapita. Kwa yule binadamu ambaye amekumbana na kila aina ya mitihani katika maisha na haoni njia ya kutokea, anakutana na kila aina ya majaribu ya mitihani, anafanya biashara hii, biashara inavurugika wala haoni faida. Anaanzisha jambo zuri katika maisha yake, lakini lile jambo linavurugika. Anakuwa ni mtu mwenye mikosi, ni mtu ambaye hana riziki, akipita heshimiki, watu wanamdharau, hana maendeleo ya aina yoyote. Au yule mtu ambaye alishakuwa tajiri mkubwa sana, lakini akafilithika, akawa na maisha magumu, hata pa kulala anakosa. Sasa nakuletea maajabu ya mto. Mto huu unaweza kukuondoshea kila aina ya mitihani yako na kila aina ya vifungo vya kichawi na vifungo vya kishetani na kutoa mapepo machafu ndani ya mwili wako yaliyoshindikana kupitia mto tu. Je, unawezaje kupitia mto ukaondosha matatizo na ukawa ni mtu mwenye riziki, watu wakakukumbuka sehemu usikumbukwa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kitu cha kwanza, utachukua mchanga ambao umeletwa na mto. Mchanga wa mto unakuwa unafanana sana na mchanga kama wa bahari. Ule mchanga utauchukua, kama utaukuta mbichi kama ulivyo huu, unaona, utaenda kuukausha, utakauka huu mchanga. Sawa eh? Ukishakuwa umekauka, au kama utabahatika kupata mchanga ambao ni mkavu, basi utauchukua mchanga mkavu. Ukishakuwa umechukua mchanga mkavu, utachanganya na sukari. Utachukua mchanga nusu kilo au robo kilo, utachukua na sukari nusu kilo. Ujazo wa sukari na mchanga uwe sawa sawa. Utachanganya kisha utapata dawa ya aina moja. Ukishakuwa umepata dawa aina moja, utachukua tunda la mlahe. Tunda la mlahe utalichoma moto, utapata ule unga wake, utachanganya katika mchanganyo wako wa mchanga wa mto pamoja na tunda la mlahe kidogo. Basi utatoa nguo zako zote, utakoka moto wako kwenye makaa, utachota kijiko kimoja, utajifukiza kwa manuizo. Ule moshi ambaye utakuwa unakupiga ndani ya mwili wako utatia nia, utasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, utataja jina lako na la mamako mzazi. Kama nililogewa chooni, baharini, njia panda, makaburini, kwenye miti mikubwa na midogo, kwenye visima, kwenye mito, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Leo mimi navunja maagano kupitia mchanga wa mto. Kama mchanga ulipotoka haujazuiliwa na kitu chochote ulipotoka na mpaka ukanifikia mimi, basi na mimi naomba mwili wangu na hii dawa isizuiliwe na kitu chochote, nivunje uchawi wote, nivunje maagano yote, riziki zangu zifunguke, nikipita sehemu niheshimike na watu wanitii. Basi hakika kama ulikuwa una mapepo machafu, yale mapepo yatapanda kichwani, yatasema alikotoka na ametumwa na nani, na ataaga, yatakimbia, hayatorudi tena kwenye mwili wa mgonjwa. Sawa eh? Na kama ulikuwa una uchawi ambao ulishindikana, ukumbukwe wewe katika biashara zako, katika kazi unafanya ni ngumu, haziendi, utashangaa wateja wanaanza kuja katika biashara yako na watu wanakukumbuka. Kama mahusiano yako ya kimapenzi yalitaka kuvunjika, utashangaa mpenzi wako anarudi, kwa sababu ile nuksi tayari umeshaitoa na yale maagano umeshayavunja kupitia mchanga wa mto na lile tunda la mlahe. Hii ni faida ya mto. Bado vile vile mto una faida kubwa sana. Ukitaka kujificha wachawi wasikuone, wala mapepo machafu wale maadui zako wasikuone, wakikutafuta waone mto tu. Ah, fulani bwana, tukimtafuta katika rada zetu za kichawi hatumuoni, au tukienda kwa mganga tumzuru fulani hatumuoni, tunaona mto. Je, unafanyaje? Unachotakiwa kukifanya sasa, unatafuta karatasi nyeupe. Ile karatasi nyeupe, sawa eh? Unaandika jina lako, unachora alama star nyota, Ukishachora alama star nyota, unaandika jina lako na la mamako mzazi, sawa eh? Unakata kucha za mkono wako wa kulia na mkono wa kushoto, zile zote katika vidole vyako, na mguu wa kulia na mguu wa kushoto, zile kucha zote unazikata, sawa eh? Kisha unatoa nywele zako za sehemu zote, kwa bibi, kwa babu, kule kote unachukua, unaweka katika karatasi yako pale ulipoandika jina lako kwenye alama star nyota, na zile kucha zako zote unaweka pale na zile nyota. Ukishakuwa umeweka sasa, utachukua hii dawa inaitwa kasera ya bara. Hii kasera desturi yake ukiweka hivi inakuwa inatembea. Hii kasera na yenyewe utachukua, utaiweka, utatiania. Wewe kasera, desturi yako ni kutembea. Basi na mimi naomba kasera utembee kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Watu wote wa kusini na kaskazini na mashariki na magharibi, wa jinsia ya kike na ya kiume, wao wachawi, wao mashetani, wasinione mimi fulani bin fulani. Leo najikinga mimi, kinga yangu najizindika, najificha. Watu wakinitafuta waone mto. Basi utachukua ile dawa, utafunga vizuri na kasera, utachanganya. Utakapokuwa umekamilisha vile vifaa vyako vya karatasi, karatasi ile nyeupe, umeweka lile jina lako kwenye star nyota, umeweka vile vitu ambavyo vinatokana na viungo vya mwili wako, kucha na nywele, pamoja na dawa ya kasera ile ya kutembea, sawa eh? Utatafuta mto kama huu, utatafuta lailoni, lailoni ambalo ni zuri tu, utaenda kuchimba kwenye ile lailoni ambalo unajua kabisa nafunga kifungo ambacho lailoni langu haliwezi kuingia maji. Unachimba shimo kama unavyoona wale ngadu au kaa wale walikuwa wanachimba pembeni ya mito, wanachimba, sawa eh? Ukishakuwa umechimba, sawa eh? Utachukua ile lailoni yako yenye karatasi yako yenye dawa ulizofunga na vitu ambavyo vipo ndani ya mwili wako ambavyo ulivifunga vizuri, vifungashio vya kucha vyako na nywele, utaisokomeza katika lile shimo, kisha utafukia kupitia mguu wa kushoto. Utanuia kwamba hivi kama kuna mchawi au mwanga au mganga anaweza kalamba kisigino chake, kisigino cha mguu wake, basi leo ategue kinga yangu hii. Unafukia ukimaliza. Ukishamaliza wewe ondoka, usigeuke nyuma. Basi hakika kuanzia siku hiyo wachawi hawatakuona kamwe. Watu wabaya wakikutafuta wataona mto. Mto una maajabu mengi sana na una miujiza mingi sana. Nitakuja kuelezea kwa kirefu na mapana zaidi na zaidi namna kutumia mto kufungua riziki zako, kufungua mipango yako, sawa, kufungua kila aina ya vifungo ambavyo ulifungwa. Hata haya majani ambayo unaona yameletwa na mto, kama haya hapa pia haya. Umeona haya majani haya? Unaweza kuyakusanya vizuri kila aina ya takataka ambazo zimeletwa na mto. Hizi takataka utachukua na nini? Utachukua na almiti. Unaweza pia ukajifukiza kuvunja uchawi, kuondosha uchawi. Inawezekana, ni kitu rahisi sana. Leo acha tuishie hapo. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika somo la mto, tutakuja kudadavua tena vizuri zaidi na zaidi. Kwa leo faidikeni na hiyo faida chache inshallah.